Maliza maneno. Tulivyoenda Tanga kuna mti unaitwa mshushua mbuzi. Mshushua mbuzi. Tanga nayo haijambo. Ule mshushua mbuzi tukaumiksi na pakanga na mvuti na fivi, ikawa dawa nzuri sana ya mgongo, lakini ikawa dawa ya hatari ya mambo yetu yale. Alafu tukagundua inasaidia na tezi dume. Yale mambo yale ya habari kwa kule kwetu, ukimwona mtu anachimba ile mizizi ya mshushu wa mbuzi anakula na karanga, wanamuita muuni. Huyo muuni ashaanza balaa zake hizi. Hii dawa nzuri, kuna mjomba wetu mmoja alituonesha tulipofika kule, ambayo dawa yenyewe ni hii hapa. Mtu anakunywa nusu kikombe kutwa mara tatu. Mabwana, hii inasaidia sana malaria sana. Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nashukuru watu wa tezi dume nimewasaidia sana hii dawa bila kupasua. Na wengine wamepasuliwa, Mungu alitaka iwe hivyo. Shushu wa mbuzi. Dawa ya pili siitolei maelezo, lakini itakiwa ndo tuielezee. Hii ina mimea 13. Hii dawa nimefundishiwa Pemba mabwana, na kusomeshwa dawa hii, Hebu nenda kaangalia nani anafungua gari. Ni askari gani mabwana mmekaa tu. Na dawa hii, Sheikh Haji mzee aliyokuwepo Zanzibari, sharti yake aliniomba mabati 37 ili anifundishe hii dawa hii. Ina vitu 13. Ina vitu 13 dawa hii. Ni dawa ambayo maradhi 50 yanatibika, lakini hasa hasa kuzalisha mbegu za uzazi, lakini kuamsha sana hisia. Hatuna muda wa kutaja mambo yake yaliyokuwemo ndani, lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arba. Hizi dawa tatu hizi inshallah, mgonjwa tunaweza tukaanza na sisi hapa. Mgonjwa atatupa ushuhuda, alokuwa mbali awasiliane na sisi. Maneno haya yamekuwa marefu, kameramani inshallah mtayakata, si tatizo. Tunamshukuru shekhe wetu mmoja Al-Mujahid Al-Kabir, shekhe ambaye binafsi alinifanyia nusra, siwezi kumsahau kabisa, na leo nilimpa mwaliko wa hapa ili nipate kumfanyia ikramu yake japo kuonana. Ni amiri wetu kule Singida, yupo kule kaingia sasa hivi mwishoni, Shekhe Isa Gyum. Yule ni mcha Mungu kweli kweli, ni shekhe ambaye hatujuani ila kwa ajili ya dini, lakini wallahi alinihifadhi mwake, akanitafutia mahari za kuolea, akanitafutia nguo za kuvaa bibi harusi, alinifanyia ikramu kubwa sana. Kwa kweli Waislamu wa Singida wana moyo wa kipekee kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Na kwa sababu alinifanyia vitu vile kwa moyo mmoja, nami nilipata mke ambaye huyo mke nahisi kama ni hurul aini. Mpaka sasa tuna miaka 17. Kipindi hicho naoa nina miaka 21. Jumlisha 17, sijui nishafikisha sasa miaka mingapi. Kwa hiyo alinifanyia nusura hiyo, kwa kweli nashukuru sana kwa kiasi kikubwa. Na walisimama na mimi bila kujua natokea kijiji gani. Walivyoona nembo tu ile ya Uislamu nikapata nusra. Kufunga maneno yangu ndo ilivyo, wema hautupwi kabisa wala hauozi. Mamangu zamani ilikuwa ni kazi yake. Nyumbani kwetu tulikuwa tunapokea wageni wengi. Ilikuwa watu kutoka Moshi wasema, wewe ukitaka kuoa pa kufikia, kuna bibi mmoja anaitwa mama yake Othmani, nenda. Watu walikuwa wakimwambia mpaka mama, wewe unawapokea watu wajui, utakuja kupokea wanyonya damu, wasema wana haja hawa. Basi kupitia ule wema niliona mimi katika safari yangu. Mimi ni mtu wa Tanga. Sheikh, nimeenda kuoa Singida huko. Nimeenda peke yangu, sikuulizwa ndugu zako nkina nani, unafanya kazi gani. Nimepokelewa kiasi kikubwa, nikasema ni ule wema wa mzazi wangu. Kwa hiyo na sisi tuwe na tabia kama hizi, kuwatendea watu wema, kwa sababu wema unaendelea. Inna fi'la raddu fi'l, kila action huwa ina reaction kwa haraka.